Kitu gani?
Wewe hujui kama sisi ile ndio nguvu yetu?
Dogoli, hiyo nguvu kwani inahusiana na nini?
Nenda kakifuate, nitakuja kukuelezea.
Wacha nijaribu, huenda nikaokoa kijiji changu. Maua,
Abe,
ni dhahiri dhahiri kwamba unanipenda kwa dhati.
ndio nakupenda.
Nachoamini mimi ni kwamba mapenzi ni vitendo, tena vitendo vyenye mashiko ndani yake,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu nataka unionyeshe vitendo ambavyo ndio tafsiri ya upendo. Kuna jambo naomba unisaidie, na endapo utalifanikisha, na kuahidi utakuwa ni mwanzo mzuri sana wa mapenzi yetu.
Jambo gani?
Usijali, ni la kawaida tu. Kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani?
Kuna kitu kiko kwenye uvungu wa kitanda cha bibi yako, kwenye kona kabisa, kuna kitu utakiona. Hicho kitu nakihitaji uniletee hapa. Ukinifanikishia hilo, na kuahidi huo utakuwa ni mwanzo mzuri sana wa mapenzi yetu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega, na mapenzi yetu yatakuwa yenye furaha na raha, maana nitaamini ni kweli unanipenda kwa dhati.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Kweli
Ndio.
nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Kwa sababu nakupenda ndio maana nitafanya hayo yote.
Asante sana.
Lakini kweli unachosema utanipenda?
Kweli nakupenda. Nitakupa mapenzi ya aina yote ambayo hujawahi kuyaona hapa duniani.
Maua, tunaondoka tunaenda kutafuta mboga, sababu leo mboga hamna.
Abe bibi.
Wewe fanya fanya mambo yako hapa ili tukija tukute tayari.
Sawa, ila msisahau na miogo.
Haya.
Bibi, kuna nini?
Nahisi kuna kitu kimechukuliwa nyumbani. Twende turudi.
Bibi, hata mboga tujaenda kuchukua.
Twende turudi ninavyokuambia hapa. Twende. Maua!
Maua!
We Maua!
Maua!
He, he, kuna kitu kimechukuliwa ndani. Kuna kitu kimechukuliwa. He, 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 he. Mjukuu wangu, kuna kitu kimechukuliwa. Twende ndani.
Ah, karibu.
Asante.
Unajua nimesubiri hapa mpaka nikaanza kujiuliza huyu mtu vipi? Bibi ameshamzuia tena huko au la?
Sasa unajua pale majukumu ya nyumbani.
Mimi mwenyewe kama vile mguu na muuma.
Sawa, lakini umefanikiwa?
Mbona una haraka?
Kwa sababu sote tunajua lengo la sisi kuwa hapa.
Nataka uniahidi utoniacha katika maisha yako.
Na kuahidi
Kweli?
sintokuacha kamwe endapo tu umefanikiwa.
Fumba macho. Fumbua.
Wow. Ehe. Yeah. Hongera sana. Aisee, nashukuru sana.
Kweli?
Yeah, umefanya kazi nzuri sana. Unajua hiki ni kitu muhimu sana kwenye penzi letu. Sana.
Kweli?
Yeah.
Nakupenda.
Aisee, hata mimi nakupenda sana. Hello.
Cheki ndio.
Sasa unasikia? Nashukuru sana. Yaani hapa hakuna sababu ya kupoteza muda. Huu ndio mwanzo mzuri wa mapenzi yetu. Uwe na amani, sawa? Halo. Basi ngoja mimi nikimbie kwanza, lakini uwe na amani, sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ndeka.
Naam.
Mzigo alionipatia Maua ni huu hapa. Sasa sina hakika kama ndio wenyewe ama la, lakini nimempatia maelekezo yote ulionipatia.
Safi sana. Umefanya vizuri sana. Mzigo ndo huu. Usiudharau, unaona mdogo mdogo. Huu una mambo makubwa sana. Akili za Blai zimefungwa humu. Hongera sana.
Asante.
Hakika kazi umeifanya. Tutakiokoa kijiji pamoja na maisha yako wewe.
Sawa, na endapo kijiji kitakuwa salama ni swala kumshukuru Mungu sana.
Asante sana kwa kazi ulioifanya.
Haya, asante. Kwa heri.
Kwa heri.